Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa, ninashare na wewe jambo moja muhimu sana ambalo najua kiukweli linaweza likawakwaza watu wengine, kuna wengine ni rafiki zangu. Nasimama hapa kukemea jambo moja, tena nalikemea kwa nguvu zote. Kuna salamu yetu au salamu zetu kama Wakristu, neno tumsifu Yesu Kristu ndo nitalitumia leo. Mara nyingi sana tumekuwa watu wa kuandika hii ujumbe kwa kifupi kabisa, neno TYK. Hivi kwa nini ndugu zangu tunaanza kufupisha salamu za Wakristo? Ni namna gani tunashuhudia imani yetu kwa watu wengine hasa ambao sio Wakristo? Unapoandika TYK inamkuta mtu si Mkristo, anaelewa nini? Alafu na kwa nini tufupishe salamu ya Kristo? Neno tumsifu Yesu Kristo limekuwa ni zito sana kuweza kuliandika lote kuliko mambo yetu ambayo tunakuwa tunayaandika mengine hata ya kipuuzi hayana maana, mengine ndio yana maana. Hii tabia sio nzuri. Tuache kabisa kufupisha majina ya kimungu. Tukumbuke kuna amri ya Mungu inasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Sasa tumetoka kwenye kutaja bure, lakini tunaanza kufupisha. Imagine jina lako linafupishwa. Unaweza kuelewa nini? Au mtu anakuita kwa kifupi jina lako. Tafakari, alafu tuangalie tunakuelekea si kuzuri. Ni ushetani.